Tumegundua hii ndo njia peke yake serikali itaelewa. Hawaelewi.
Wiki mbili baada ya mahakama kusitisha marufuku ya muguka Mombasa na kupelekea kuibuka hisia mseto nchini kuhusu uhalali na madhara ya mmea huu, serikali ya kaunti ya Mombasa sasa imekuja na mbinu mpya ya kudhibiti uraibu wa muguka. Akizindua hamasisho la siku 10 mashinani hivi leo, naibu gavana wa Mombasa Francis Thoya amefichua serikali ya kaunti ya Mombasa ina mpango wa kufikia kila mmoja ili kueneza madhara ya mmea huu kwa jamii, wakitumai juhudi zao mara hii zitazaa matunda.
Mpangilio wetu sasa, tunaondoka katika vikao vya kuzungumza boardroom, tunaelekea mashinani. Katika hizi siku 10 za activism, cha kwanza tutakachofanya ni kuhamasisha jamii. Tutaanza kuweka vikao mashinani vya kusema say no to muguka. Na tumeona wenzetu wale ambao wanakuza zao la miraa na muguka wanachofanya. They have taken the government captive. So wameenda serikali wameishika. Sisi tunaoathirika na muguka tumeachwa huko. Wacha mahakama iendelee na shughuli ya mahakama huko, sisi tutaendelea kule chini na wananchi. Yatakayotokea yatatokea tu.
Kulingana na Thoya, uamuzi huu umeafikiwa kufuatia kutengwa kwa pwani na serikali kuu, akisisitiza pwani haijapata fursa ya mazungumzo na serikali kuu kama walivyopata wakulima wa muguka.
Tumegundua kwamba serikali kuu imeamua kutupuuza. Hii wiki rais alikuwa amepanga kuja huku, imeondolewa. Instead wamekutana na watu kutoka Meru. Jana amekutana na watu wa Meru, mahali muguka unatoka. Sisi ambao tumekuwa tukingoja tumeonekana hatuna maana. Sasa tumesema hakuna shida. This issue is gaining momentum. Kama mnafuatizia vizuri, initially ilikuwa ni coastal counties, si ndio? Imeenda northeastern, sio? Iko huko sasa. Jana viongozi wa Ukambani wameanza. In fact, alikuwa na one of advisors hapa alikuwa anatuambia muguka ikitoka huko Embu na Meru inapita kwao hapo Mwingi ikija huku. Huko ni shida. So this issue is gaining momentum.
Aidha, hajafutilia mbali uwezekano wa kushiriki mazungumzo na serikali kuu, ila akasisitiza kwa pamoja viongozi wa pwani wameshikilia msimamo hawatahudhuria mazungumzo yalikuwa yamepangwa hapo awali na waziri wa kilimo Mithika Linturi. Hoja ikisalia kama si rais basi hakuna mazungumzo na mtu mwingine.
So huko kwa Linturi hatuendi. Sisi tunataka kikao na rais peke yake. Hatuongei na mtu mwingine. Na huo ndo msimamo wa magavana, na huo ndo msimamo wa Abdulswamad Sharif Nassir, huo ndo msimamo wa MCAs, na huo ndo msimamo wa wabunge wote Pwani. Na siseme ati tunafunga mlango. Sisi hatufungi mlango, tumesema tena tuko tayari kwa mazungumzo, lakini tunaona hakuna mtu ana haja ya kuzungumza. Sisi wazungumza na wale kwanza kule, sisi tumewekwa mwisho huko kwa sababu tutachukuliwa rahisi.
Akirejelea hamasisho la siku 10, Thoya amesema juhudi hizo zitalenga vitengo mbalimbali katika jamii na mwishowe kutakuwa na tangazo kuu.
Kuna issues za mambo ya awareness, community engagement, advocacy and policy support. Kuna mambo ya youth involvement, na kwenda kuongea na vijana wetu. Kuna mambo ya kwenda katika hizi maeneo ya rehabs, kwenda kuangalia what is it that we need to do there, because watoto wetu wanakuwa affected. So the activism will carry several thematic areas. So tumegundua kwamba we need to get to our people. Tukiwaelimisha ni kama mtu unaenda kumwambia usile sumu itakuua, si ataacha? Tajua ni kila taniua, si basi. So we believe if we focus more to create awareness on the effects of muguka on our people, watabaki wao huko Embu na Meru wakila huo muguka na miraa. So after 10 days we are going to make a major declaration.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka hapa jijini Mombasa, mimi ni Titus Thoya.